Mbali na hao mtazamaji, ikiwa leo ni siku ya tatu ya maandamano yaliyoitishwa na kinara wa Azimio Raila Odinga hii leo, basi mtazamaji, maeneo tofauti tofauti yameonekana kuripoti hali ya utulivu, lakini kaunti ya Nakuru sijui hali ikoje. Marian Nyambura, labda utupe taswira kamili.
Naam, shukran Lulu. Kwa kweli kuwa ni siku ya tatu ya maandamano ya upinzani ambapo hii leo katika kaunti ya Nakuru, hususan jiji la Nakuru, hali ya utulivu imeshuhudiwa kwa siku hii ya tatu. Vile vile pia tumeweza kuangazia masuala tofauti ama maeneo tofauti ambayo siku ya kwanza ya maandamano ya upinzani yalishuhudia hali tete, maeneo ya Shabab, maeneo ya Pondamali, maeneo ya Mazembe na vile vile maeneo ya Industrial Area katika eneo bunge la Nakuru Magharibi. Vile vile pia hii leo maafisa wa usalama wakishika doria maeneo hayo kuhakikisha kuwa wamedhibiti wale waandamanaji wasiweze kujitokeza barabarani. Tumeweza kushuhudia hali ya utulivu, wafanyabiashara wakirejea biashara zao za kawaida katika jiji hili la Nakuru na vile vile eneo lile lile ambalo lilishuhudia maandamano ya upinzani siku ya Jumatano, ikiwa eneo lile la Nakuru Magharibi. Kwa hivyo hii leo maafisa usalama wamedhibiti wale waandamanaji. Siku ya kwanza tuliweza kuona wakidhibiti ili wasiingie katika jiji hili la Nakuru, manake kile ambacho yule kamanda wa polisi katika kaunti ya Nakuru Samuel Ndanyi alikuwa anatueleza ni kuwa waandamanaji hao walitaka kuingia katikati mwa jiji la Nakuru ili kuzidi kuandamana, ila wakaweza kudhibiti hayo. Hii leo jana tukaweza kuona pia wakidhibiti, na hii leo pia wakashika doria na wako ange kuhakikisha kuwa waandamanaji hawatajitokeza barabarani. Kwa hivyo hii leo siku ya tatu ni hali tulivu tu. Tumezungumza na kamanda wa polisi Samuel Ndanyi akaweza kutueleza kuwa watu 37 ambao walishikwa siku ya Jumatano na watu ambao vile vile watu 45 ambao walishikwa hapo jana wakishiriki maandamano hayo siku ya Alhamisi, basi wameweza tayari kutafuta mbinu ama kuweza kuelekea kotini kuhakikisha kuwa wamepata siku zaidi za kuwazuilia wale ambao wamekamatwa. Kwa hivyo takriban watu 78 wakikamatwa, lakini wakisema kuwa tayari wameelekea kotini kutafuta siku zaidi. Kuna wale ambao watazuiliwa kwa siku 10 na kuna wengine ambao watazuiliwa kwa siku 14 kuhakikisha kuwa wamefanya uchunguzi wa kina na kisha baadaye watarejea kotini ama mahakamani kuhakikisha kuwa wameweza kuhakikisha kuwa wamewapeleka kotini kujibu mashtaka tofauti ya kujihusisha na maandamano hayo ya upinzani. Kwa hivyo ni taswira tu ambayo tumeweza kuiona tangu mwendo wa asubuhi. Wafanyabiashara wanaendelea tu na biashara zao za kawaida, na ni masuala tofauti ambayo tutazidi tu kuangazia katika kaunti ya Nakuru na kujuza mtazamaji wetu. Iwapo mambo yatabadilika, basi tutakuwa papa hapa na kujuza mtazamaji wetu, ikiwa hii leo ni siku ya tatu ya upinzani. Kwa sasa tumeshuhudia hali ni tulivu hapa katika kaunti ya Nakuru, lakini nataka tuelekee katika kaunti ya Uasin Gishu ambapo John Wanyama ako katika eneo hilo aweze kutupa taswira kamili kuhusiana na siku ya tatu ya maandamano ya upinzani. Je, John, ukiweza kutueleza hali ni kama hii ambayo imeshuhudiwa hapa katika kaunti ya Nakuru, hali ni tulivu. Je, katika kaunti hiyo ya Uasin Gishu, je, mambo iko vipi? Wanyama aweze kutueleza.
Naam, Mariani, katika kaunti ya Uasin Gishu hali ni tulivu. Biashara zilifunguliwa mapema na asubuhi. Kama mpiga picha wangu atakuonyesha pale nyuma, utaona kwamba watu wanatembea kutafuta kila kitu ambacho wamekuja kufanya mji huu, kuweza kuhakikisha kwamba wanatia bidii ya mchwa hapa kuweza kutafuta tonge la kila siku. Wao wamesema kwamba hawatashiriki maandamano, ila watafanya kila juhudi kufanya kwamba wanatia bidii katika kazi zao ili angalau waweze kujiendeleza kimaisha. Ukiona kila maduka hapa Lulu pale studioni, utaona kwamba kila duka limefunguliwa. Wale ambao wanaitwa hasla, wale pale wanapaka rangi, wanaendelea na kazi yao ipasavyo. Hatujaweza kuona dalili yoyote ya maandamano katika mji huu wa Eldoret na hata zile kaunti ambazo ni jirani, ama ukipenda ukanda huu wa kaskazini mwa bonde la Ufa, hatujaweza kusikia maandamano yoyote. Kaunti ya Nandi, kaunti ya Elgeyo Marakwet, Baringo, Hatujaweza kusikia maandamano yoyote yakishuhudiwa katika sehemu zile. Wakazi ambao tumezungumza nao hapa wanasema kwamba wana juhudi ama wameangalia mbele, kwani kuna ile ambayo inaitwa Devolution Conference ambayo inakuja katika kaunti ya Uasin Gishu kwa mara ya kwanza, ambao watakuja hapa siku chache kutoka sasa Lulu, ambao wanasema kwamba wao wanajituma kuhakikisha kwamba kaunti hii imewekwa katika hali nzuri, ndiposa wageni wanapokuja katika mji huu wapate kwamba kaunti ya Uasin Gishu imejipanga, inaendelea. Vile nimeweza kuambia, hali ni tulivu na hakuna chochote ambacho kimeweza kushuhudiwa hapa. Hapa tuko live. Hakuna chochote ambacho kimeweza kushuhudiwa hapa kama maandamano. Na Lulu, tutakuja kwenu hapo baadaye, mpenzi mtazamaji, mahali popote ulipo, twende mapumzikoni kiasi tu, usibanduke hapo uliko, kwani runinga ya Citizen hapa ndipo nyumbani.